Mfahamu Mtakatifu Felista na wenzake Wafiadini. Kila ifikapo Julai 10 ya kila mwaka, Kanisa Katoliki ulimwenguni kote huadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Felista na wenzake Wafiadini. Mashahidi hawa waliuawa mjini Roma wakati wa Mfalme Antonini. Ndugu saba na mama yao Felista ambaye alikuwa mjane mcha Mungu. Baada ya kifo cha mumewe, Felista aliyatolea maisha yake kumtumikia Mungu bila kuolewa tena, akitumia muda katika kusali na kufanya matendo ya huruma. Kwa mfano wake na wa watoto wake, watu waliokuwa wanaabudu miungu mingine walimwamini Mungu na kuwa Wakristo wakiachilia mbali imani zao za kipagani. Hii iliwafanya makuhani wa dini za kipagani kukasirika na kumwarifu mfalme kuhusu ujasiri wa imani ya Felista katika kuishi maisha yake ya Kikristo. Wakamwambia mfalme kuwa miungu inayolinda na kuongoza dola ya Roma imekasirika, na hivyo wakamshauri mfalme kuwa ili kuwatuliza inabidi kuwaua Felista na wanaye na kuwatolea sadaka miungu hiyo. Publius ambaye ni msaidizi wa karibu wa mfalme akawatia nguvuni Felista na wanawe na kuwaleta mbele ya mfalme. Akamwambia Felista, wahurumie wanao, bado ni vijana na wana ndoto nyingi katika maisha yao. Felista akamjibu, huruma ya namna hiyo si ya kimungu, na kama nitawahurumia nitakuwa mama mkatili kuliko wote kwa wanawe. Akawageukia wanawe na kuwaambia, wanangu, angalieni mbinguni, mahali ambapo Yesu Kristo na watakatifu wake wanawangoja. Muwe waaminifu katika upendo wake. Pambaneni kwa ujasiri na kwa ajili ya roho zenu. Publius akichukizwa na maneno ya Felista, aliamuru apigwe na kuteswa, na kisha akawaita watoto wake mmoja baada ya mwingine na akajaribu kuwashawishi kwa ahadi nyingi ili wakubali kuabudu miungu ya kipagani, lakini hakufanikiwa. Wale ndugu wakahukumiwa wapigwe mijeledi na kisha wakapelekwa rumande. Baada ya kushindwa kuwashawishi wakane imani yao, Publius aliwakabidhi kwa mfalme. Mfalme Antonini akaamuru wapelekwe kwa mahakimu tofauti na wahukumiwe kufa kila mmoja kwa namna tofauti. Kijana mmoja aliyeitwa Januari alipigwa mijeledi hadi kufa. Felix na Filipo walipigwa marungu hadi kufa. Silvano alinyongwa hadi kufa, huku Alexander, Vitalis na Martialis waliuawa kwa kukatwa vichwa. Mwishowe mama yao Felista aliuawa pia kwa kukatwa shingo miezi 4 baadaye. Mauaji haya yalifanyika mwaka 165. Tafakari. Maisha yanapita kwa kasi, hivyo tunapaswa kutafakari zaidi kutafuta namna gani kuliko kutafakari tutaishi namna gani. Mtakatifu Felista na wenzako Wafiadini, mtuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.